Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bashiran wa nadhiran. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha ibadallahi la'allakum tuflihun, basi mcheni Mola wenu, mcheni Mwenyezi Mungu enyi waja Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu rabbuna tabaraka wa taala fi muhkami tanzili bada ta'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khairun min alfi shahr Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Suratul Qadri kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni kitu ambacho kitakachokujulisha upi huo usiku wa cheo? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lailatul qadri khairun min alfi shahr, siku hiyo au usiku huo wenye cheo, au kwa lugha yake mashuhuri ya Kiarabu na hiyo kama unavyoitwa Lailatul Qadri, ni bora kwenu kuliko miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka katika usiku huo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa suhbatan, kwa kufuatana na malaika mkubwa ambaye ni Jibril alayhi salam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka katika usiku huo malaika wa Allah tabaraka wa taala wakiwa pamoja na Jibril, biidhni rabbihim, kwa amri ya Mola wao. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lakini pia vile Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ndani ya usiku hiyo au ndani ya usiku huo ni amani tu kutoka unapoanza mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na walillahi alhamdu, tayari tunakaribia kutaka kumaliza. Lakini kabla hatujamaliza, enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuwa akipanda katika mimbari kwa ajili ya kutoa khutba katika umma wake. Lakini kabla hajafika hapa juu, alipokuwa tu katika ile ngazi ya kwanza, akasikikwa akiitikia amin. Kisha akapiga tena hatua ya pili, akasikikwa tena na masahaba zake akiitikia amin. Na kisha akamalizia hatua ya tatu kwa kusema neno hilo hilo la amin. Masahaba ridwanullahi alaihim, masahaba Mwenyezi Mungu radhi za Allah ziwe juu yao, wakawa wanashangaa, vipi leo mtume anaitikia dua hii hali ya kwamba huyo aliyeomba sisi hatumuoni, na anaomba kitu gani mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia amin. Lakini kilichofuata kwamba bwana mtume akatoa khutba na baada ya hapo swala ikaswaliwa, lakini masahaba hawakukubali ile swala kwamba lipite, na ilikuwa ni desturi yao na mazoea yao kwamba wakiliona jambo limekuja gharibun anhum, ni geni kwao, hawataki waliache hivi, huwa wanataka maana ya jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masahaba wale wakamuuliza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, tumekusikia ukiitikia amin wakati ukipanda katika membari, lakini hatukusikia dua iliyoombwa wala aliyekuwa akiomba dua hiyo nani. Tulipata tukuona kwamba kuna dua inaombwa kisha wewe ukawa unaitikia. Hebu tupe habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wakati nilipokuwa nikipanda katika membari, katika ile ngazi ya kwanza, akanijia Jibril akaniambia kwamba ye Muhammad, yeyote yule ambaye imemfikia Ramadhani kisha ikawa hakusamehewa dhambi zake katika mwezi huo, Mwenyezi Mungu mtu huyo, yani hukumu yake amtoshe katika moto. Sema amin. Mtume akasema amin, kwa sababu ni bosi wake anamwamrisha Jibril alayhi salam. Akapanda tena ngazi ya pili, akamwambia Muhammad, mtu yoyote katika umma wako amewakutana wazazi wake wawili katika maisha yake, au mmoja akakutana naye, lakini ikawa mpaka anafariki hakuwa sababu ya yeye kumuingiza wazazi wake wawili hao au mzazi huyo kumuingiza peponi. Yaani mtu kaishi na wazazi wake wawili wote mpaka wanafariki, haikuwa ni sababu ya mtu huyo kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ile miamala yao atakapokuwa anaishi baina yake na wazazi wake, basi mtu huyo amtie motoni vile vile Mwenyezi Mungu. Sema amin. Bwana Mtume akasema amin. Kisha akamalizia ngazi ya tatu, akaambia kwamba yeyote yule ambaye amekusikia wewe umetaja mbele yake kisha akaa kimya, Mwenyezi Mungu na mtu huyo amtie motoni vile vile. Sema amin. Akasema amin. Kwa hiyo masahaba baada ya kuulizia kwamba ile dua ilikuwa ni dua gani ambayo mtume ulikuwa ukiitikia, Mtume akawajibu kupitia mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ngazi ya pili na ya tatu sio maudhui yetu. Maudhui ni kipawa katika hii ngazi ya kwanza ambaye Bwana Mtume alisema kwamba Jibril amenijia akaniambia kwamba mtu yoyote ambaye atakayekuwa imemfikia Ramadhani mpaka akaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani ikaisha ikawa hajasamehewa dhambi zake, Mwenyezi Mungu huyo amtie motoni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwamba hotuba hii yetu ya leo itadili katika hii pointi ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, tumeshawahi kuzungumza katika maiki iliyopita kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tupo hivi sasa ni mwezi ambao adhim na ni mwezi ambao tumetakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuache kuishi katika maisha ya mazoea, tuache kuishi katika maisha ya kufanya maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala yake kinyume chake kwamba tuishi katika maisha zaidi ya kufanya toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, bado Ramadhani ipo, pamoja kwamba tayari masiku mengi tushakata, lakini bado tuliobakiwa nayo ni machache. Tunaendelea kuzinduana kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kutakuwa kuna bado madogo madogo tunayo, basi tuishi, kwa sababu Ramadhani ndio inaisha takriban bado sijui kama wiki moja na kidogo tu. Sasa hasara isije kwamba kwa Ramadhani inapita kisha dhambi zetu bado tunazo, tukaingia katika mkumbo huu ambao Bwana Mtume kashaitikia zamani dua ya Jibrilu kwamba atakayekutiwa na Ramadhani kisha mpaka Ramadhani inamalizika akawa hakusamehewa, Mungu mtu huyo amtie motoni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni ajabu na msiba mkubwa kwamba Ramadhani inatukuta kila mwaka, kama itakuwa maisha tunayo ya uhai na nasaha yetu tunanasihiana, lakini bado tunaendelea kupata hasara katika maisha haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika aya ambayo nimeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, na ni kipi ambacho kitakujulisha upi huo usiku wenye cheo? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Jambo la kwanza ambalo litakujulisha kwamba usiku wenye cheo ni upi, kwamba usiku huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Ndugu zangu Waislamu, miezi 1000, miezi 1000, yani 30 ukiziplus mara 1000 unakuta kwamba jawabu lake ni takriban kwamba ukigawanya kwa 30 unakuta kama 83.333 ngapi sio? Yaani zile tatu tatu zile kama 9 hivi. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio kipimo ambacho miezi siku moja tu Lailatul Qadri ubora wake ukigawanya mara miezi 1000 unapata kitu kama 83, yani miaka 83. Kwa hiyo ubora wa siku moja tu kwa mtu ambaye atakayekuwa anaswali au amefanya ibada na siku hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikisha kwamba yupo katika kufanya ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio siku hiyo ambaye ameijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio Lailatul Qadri. Maana kama tulivyoambia kila siku kwamba hiyo siku haijulikani, ijtihada tu ya wanachuoni kwamba hapo wanasema kwamba katika siku za lile kumi la mwisho, tena katika zile siku ya za witri 1, 3, 5, 7, 9, wengine wanasema kwamba mwezi mzima siku haijulikani. Lakini mtu ambaye kwamba kauli yenye nguvu ndiyo hii tunasema kwamba ipo katika kumi la mwisho, na kauli yenye nguvu ni ile ambayo katika masiku ya witri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakayekuwa ameafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada ndani ya siku hiyo na ibada yake ikaridhiwa, basi mtu huyo amekuwa ni bora kwake yeye kuliko yule mtu ambaye alifanya mambo ya Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 80, 83. Na hata tunaambiwa kwamba mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa ubora huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa kwamba ruya anna rajulan labisa silaha wa jahada fi sabilillahi alfa shahrin, hakika kwamba kuna mtu mmoja alivaa mavazi ya kivita, mangao manini, masilaha ya kujikinga yeye na vita asipate madhara, kisha akapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda miezi 1000. Fataajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun. Kwa hiyo baada ya kupata habari hii, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akastaajabu, na Waislamu wakati huo wakapata ajabu kubwa. Min dhalika watamanna Rasulullahi li ummatihi, na kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamani naye jambo hilo kwa umma wake kwamba angalau na wao wapewe mavazi hayo kisha wapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 80. Na watamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal ya Rabbi, Bwana Mtume akasema kwamba ee Mola wangu, ja'alta ummati aqsara al-umami, umeufanya umati wangu mimi ni umma ambayo ni mfupi sana. Aqsara al-umami a'maran, umri ni miaka michache sana. Inawezekana kwamba tupo hata katika hiyo 80 hatufiki, kama tunavyoona kila siku tunavyozikana, tunazikana mara 40, 50, 60, kazidi ndio mtu 70. Wachache kweli kweli katika umati Muhammad mtu akafika mpaka hiyo labda 80, 90, 100. Kwa hiyo Mtume akasema kwamba umeufanya umati wangu kwamba ni umma ambao wenye umri mfupi zaidi, wa aqalluha a'malan, na amali zake ni chache. Fa atahu Allahu lailatul Qadri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona ile masikitiko ya mtume wake akamjalia siku hii siku yenye cheo. Waqal, na akasema kwamba Lailatul Qadri khairun min alf shahri, hiyo siku moja ambayo tumekupa wewe Muhammad na umati wako, basi ni bora kuliko hiyo miezi 1000 ambayo uliotamani wewe ya huyo mtu ambaye alivaa mavazi ya kivita kisha akapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Lailatul Qadri khairun min alf shahri jahada fi dhalika jahada fiha dhalika rajul, ni bora kuliko miezi 1000 ambaye alipigana vita huyo mtu ambaye ulimtamania. Qala Mujahid, Mujahid amesema kwamba amaluha wa siyamuha wa qiyamuha khairun min alf shahri, matendo yake bora katika siku hiyo na siyamu yake katika siku hiyo na kisimamo chake cha kwa ajili ya ibada katika siku hiyo ni bora kuliko miezi 1000. Wa hadha huwa alwajhu alawwal, na hii ndio, huu ni wajihi wa mwanzo wa kufanya kwamba Lailatul Qadri kwa ni bora, kwa sababu saumu yake, kisimamo chake na matendo yake yote ya kheri ni bora zaidi kuliko matendo ambayo yamefanywa kwa muda ya miezi 1000 bila ya kuwepo ndani yake Lailatul Qadri. Wa hadha huwa alwajhu alawwal, na huu ndio wajihi wa mwanzo min fadhail, kutokana na ubora wa mwezi huo wa siku hiyo ya Lailatul Qadri. Lakini wajihi wa thani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Tanazzalu malaikatu waruhu biidhni rabbihim min kulli amrin, wanateremka malaika pamoja na Jibril kwa sababu ya maamrisho ya Mola wako. Na tunaambiwa kwamba miongoni mwa majina yake mpaka kuitwa Lailatul Qadri ni usiku ambao Mwenyezi Mungu ndo anakadiria mambo na anatoa hukumu. Yaani kama vile tunavyoona katika leo maisha yetu haya, ile siku ambayo pengine bunge linakaa kipindi kile kwa ajili ya kujadili bajeti ya mapato na matumizi kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo itakapopita siku hiyo, basi halifanyiki tena hilo mpaka Lailatul Qadri inayokuja katika mwaka unaokuja. Tanazala almalaikatu wa Jibrilu ila al-ardi tilka al-laila bi amri rabbihim min ajli kullu amrin qadarahu Allah wa qadahu litilka sana ila sanati alqabila. Tunaambiwa kwamba wanateremka malaika pamoja na Jibrili katika usiku huo bi amri rabbihim, kwa amri ya Mola wao, min ajli kulli amrin qadarahu Allah, kwa sababu kwamba kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikadiria, wa qadahu, na analihukumu, litilka sana, ndio inapatikana katika siku hiyo, ila sanati alqabila, mpaka katika mwaka mwingine unaokuja. Yani ikipita siku hiyo Mwenyezi Mungu tena hafanyi jambo lingine hapo mpaka katika siku nyingine ya Lailatul Qadr.
Wa hadha huwa alwajhu thani min fadliha, na huu ni wajibu wa pili katika ubora wa siku hiyo ya Lailatul Qadri. Wal wajhu thalith, ama wajibu wa tatu, kauluhu ta'ala, ni ile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema salamun hiya hatta matla'il fajr. Maana yake kwamba ndani ya siku hiyo kuna salamu, ni amani tupu. Salamun min awwal yawmiha ila tulu'il fajri tasallama fiha ala almu'minin tasallama almalaikatu fiha ala almu'minin wala yuqaddiru Allahu fiha illa alkhaira wasalamata baina alinsani. Tunaambiwa kwamba malaika wanateremka, salamun hiya hata matla'i alfajiri, amani katika usiku huo ni kuanzia pale mchana wake mpaka nachomoza alfajiri. Tena lingine kwamba malaika wanawasalimia, tasallama fiha almalaikatu ala almu'minin, malaika siku hiyo wanatoa salamu kuwasalimia waumini. Wala yuqaddaru Allahu fiha illa alkhair wasalamata libani linsani, na wala hakadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hilo isipokuwa anakadiria kheri tupu na amani kwa wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyoanza katika msingi wa hutuba kwamba Ramadhani bado tunaendelea nao, ijapokuwa ndio tunaiacha, lakini tunatahadhari sana, tunatahadharisha na kwamba isije kuwa kwamba tunaishi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunakaribia kumaliza, tunashejelea kwamba tunakaribia kumaliza, lakini hakuna kitu ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunazidi kuzinduana kwamba tuishi katika kipindi hiki kifupi cha masiku haya 29 ama 30 kwa kufanya bidii zaidi ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba isha Ramadhani hali kwamba tumeingia katika ile lengo adhimu la kusamehewa madhambi yetu, na tuwe maghfuru inda Allah, wenye kusamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mardhiyun, na wenye kuridhia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kutujalia wale ambao wenye kusikia maneno na kufuata yale mazuri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi mutasawwit aynun binadhar wa udhunun bi khabar. Usikum ibadallahi wa nafsi bi taqwallahi ta'ala wa ta'atihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nahusia mara pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka tuangalie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi walikuwa wakiishi katika kipindi cha kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa kwamba kana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'maluna almasjida fi layali Ramadhani bidhikri alqur'ani wa tilawati bidhikri llahi wa salati wa tilawati alqur'ani wa lahum bidhalika dawiyun kadawiyin nahla. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiimarisha misikiti ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa wakati za usiku, fi layali Ramadhani, ndani ya mausiku ya mwezi wa Ramadhani, bidhikrillahi ta'ala, kwa kuleta dhikra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa salati na kuswali, wa tilawati alquran, na kwa kusoma Qur'ani. Wala hum bidhalika dawiyun kadawiyin nahl, na walikuwa katika kufanya hali kama hizo ndani ya misikiti, ukipita ilikuwa kuna mivumo, dawiyun kadawiyin nahli, Kulikuwa kunapatikana mivumo kama mivumo ya nyuki. Nadhani kwamba wengi wetu tunawafahamu nyuki wakipita, unasikia ile hali zao. Kwa hiyo ile hali ndio ilikuwa ikipatikana katika misikiti za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tofauti kwamba hivi leo unawezekana ukapita katika msikiti ukuta kama itakuwa imezidi mlango uko wazi, lakini ndani kuna mtu mmoja au wawili tena wamelala. Hatukuambiwa kwamba ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba watu wapate chance ya kwamba ya kuwasha feni, yuko chini ya feni kalala katika msikiti. Walikuwa masahaba wanaimarisha misikiti kwa kuwepo usiku na mchana, kwa kufanya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuswali na kwa kusoma Qur'ani, mpaka ikawa inasikika mivumo kama mivumo ya nyuki. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, labda kama itakuwa unasikia mivumo, basi ni mivumo ya kukoroma, jambo ambalo ni kinyume zaidi na mafundisho ya dini yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kujalia kwamba ndio mtu labda unasoma umechoka utafute feni msikitini uende ukalale. Ingia msikitini, lakini hata kama unawasha feni, tumia muda huo katika kufanya haya ambayo yanayotakiwa. Kama husomi huswali, basi angalau nuia hata itikafu, basi imani kupotoke na kitu. Lakini inawezekana kwamba Muislamu anaingia msikitini baada ya swala akamaliza hata ile itikafu hana, anaamua kupiga usingizi, jambo ambalo katika miezi mingine humkuti. Kamaliza swala, labda kama itazidi amina kitika dua hayupo, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unamkuta kwa msikitini. Lillahi alhamdu kwamba waliyekuwa katika misikiti hali ya kwamba kutekeleza haya Mwenyezi Mungu awazidishie. Na kama tupo ambao pengine tuna shida katika misikiti lakini tulifanya kwamba ni kulala, basi na sisi Mwenyezi Mungu atuzindue, atuhamishe katika mtazamo huo, tubaki katika misikiti kwa ajili ya kufanya yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa unasikia mivumo kama mivumo ya nyuki. Watarahum rukaa sujadan yabtaguna min Allahi alfadla wa ridwani, na ilikuwa ukiwaona wao kwamba wenye kurukuu na wenye kusujudu, hali ya kwamba kutafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana ba'dhum yaktimu Qur'ana fi tilka fi lailatil qanitan lillahi yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih arrahim arrahman. Na ulikuwa unaona wao baadhi yao katika usiku mmoja alikuwa anamaliza kusoma Qur'ani kama tulivyosema katika mawiki ambaye yamepita. Qanitan yarju al-akhirah, anatamani siku ya akhira. Yahdharu al-akhirah, anaiogopa siku ya akhira. Wa yarju rahmata rabbih arrahim arrahman, na ilikuwa akitarajia rahma za Mola wake mwingi wa rehma. Wa ala tuli alqiyami bilhabli wal asa qad ista'an, na ilikuwa kwa sababu ya urefu wa kisimamo kwa ajili ya swala, kwa kutumia kamba au vifimbo walikuwa wakitaka msaada. Yaani mtu anaswali mpaka inafikia hatua kwamba hajiwezi kusimama hivi, anajifunga kamba, au inafikia hatua kwamba kuchukua mti ndio anasimamia, ili mradi kwamba ibada ziwe zinaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, angalia kwamba wenzetu walivyokuwa wakifanya bidii zaidi katika masiku ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kisha pima kipimo hicho, afu angalia tofauti ambayo ilikuwa baina yao na sisi hivi leo. Wa fi asri Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, na katika zama za Khalifa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, jamaa an-nas ala Ubay ibn Ka'b lisalli bihim tarawiha ihya'an li sunnati sayyidil akwani wa nabii akhir zaman. Na katika zama za Umar ibn Khattab tunaambiwa kwamba aliwakusanya watu katika nyumba ya Ubay ibn Ka'b lisalli bihim tarawih, kwa ajili ya kuswali nao tarawih, ihya'an li sunnati sayyidil akwani wa nabii akhir zamani, hali wakifanya hivyo hali ya kuhuisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho. Wa fi hayati sharifa, na katika zama zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallaha jama'atan, aliswali swala tarawih kwa jamaa, bi ashabi thalatha layalin au lailatain, aliswali na masahaba zake kwa muda ambaye ni siku miwili au siku mitatu. Wal masjidu mal'an, jambo lingine ni hilo, Mtume aliswali siku mbili au siku tatu jamaa msikitini, nyingine akawa hatoki katika msikiti, lakini msikiti ulikuwa unajaa. Yaani kama hivi ambavyo tupo katika swala za nyuma katika misikiti yetu, Bwana Mtume ndio alikuwa na masahaba zake walikuwa wanajaa katika swala za tarawehe. Lakini leo hii mtu yote anaweza akapita tu katika misikiti kwa sasa hizi, angalia wingi uliokuwepo, afu na apite usiku, anamkuta imamu na safu yake moja hapo katika tarawehe. Na walilahi alhamdu kwamba inawezekana kwamba wapo wapita njia, lakini si wengi.
Kwamba watu wanaoswali Ijumaa wote ni wakazi wa maeneo husika, lakini ukija katika tarawih unakuta imamu hapo anapiga hakumu yake si wala asili, na hapo nyuma na safu moja tu. Lakini Mtume anaambia kwamba aliswali hali ya kwamba msikiti wake umejaa watu, walikuwa watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal masjidu mal'ani thumma tarakaha khashyatan an tufrada alaihim fayajizu minha du'afa'ul azaimi wal abdani. Kisha Bwana Mtume akaacha kutoka jamaa waje kuswali na masahaba zake kwa kuhofia kwamba isije swala tarawih ikawa faradhi. Kwa hiyo ndio chance tulioipata kwamba kidogo angalau kutegea tegea. Lau kama Mtume ingekuwa anatoka zaidi na masahaba akawa anaswali, basi swala hii ingekuwa faradhi. Kwa hiyo hebu lete picha kidogo, kama ingekuwa faradhi sijui kama hali ingekuwaje. Inawezekana imamu ingeswali na watu sijui wangapi. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema kwamba akaacha kutoka jamaa kwa ajili ya kuswali na watu ili isije ikafaradhisha swala hii, wakaja wakaishinda watu ambao wenye duafa il azaim, waliokuwa wana matamanio, matarajio dhaifu, yani matarajio yao kwa Mwenyezi Mungu ni dhaifu, wal abdani, na viwiliwili vyao kadhalika dhaifu. Manake leo tumeshazoea kwamba mara nyingi sana hata kama unaposwali unasikia tu kwamba mtu labda pengine sababu ya kuwa haendi tarawehe kwamba tayari mwili ushachoka. Tena tuna lugha yetu mashuhuri kwamba uji ushaingia katika viungo tayari. Yaani mtu akipata ile kumi la kwanza kidogo ajivuta mpaka akiingia kumi la pili anakwambia tayari uji katika magoti ushakubali. Lakini mengine anafanya, isipokuwa haliwezekani katika swala la kuingia tu msikitini kwa ajili ya kuswali tarawehe. Akiswali Isha katoka tarawehe haendelei tena, maana yake kwamba uji ushaingia katika viungo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunazinduana kwamba kama si mwaka huu basi mwaka mwingine, lakini Ramadhani haijaisha bado, tuzidi kufanya bidii ya kufanya ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tabani kwamba tunaingia katika kumi la mwisho ambalo ndio kwa kauli za wanachuoni ndio unatarajiwa kwamba upatikana hiyo siku ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushamili misikitini ili kama tutaswadifu kuipata siku hiyo tuwe tumefanya ibada, tuhesabia kwamba tumefanya ibada kuliko miezi 1000 ambaye umri wetu sisi hatufikii huko, lakini tutapata ubora huo na fadhila hizo kwa kuidairiki siku hiyo tu moja kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuzindua na tuweze kuishi katika maisha haya ya dunia mafupi kama ambayo tumetakiwa na Mwenyezi Mungu kupitia ulimi sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ya ayuha nasu taqullaha fima amaru wantahu amma naha anhum wa zajar. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudusi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati dinihi wa insihi, faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ta'a bihi al-haqqu fil magharib wal masharik wa ala alihi ma raha midbarik wa ala al-khalifati min ba'di al-mukhtar wa akmal al-muhajirin wal ansari thani ithnaini huma fil ghar khairul bashari ba'da al-anbiya'i bi tahqiq الثابت في الذكر خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق وعلى عدل وسد الحباب الناطق بالحق والصواب ما له الفضائل من كل باب الذي رأيه موافق للكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى ذي النورين الذي هاجر الشيء مشهور باليقين المعتز عن الفتن في الدين محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى السيد الولي صاحب العبد القوي حامل اللواء المحمدي مذ الرجاء بآنس النبي في النوائب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى السيدين سعيدين الشهيدين السيد الحسن وسيدنا الحسين وعلى أمهما سيد النساء فاطمة الزهراء وعلى الشيخين المكرمين المطهرين من الأجناس السيد الحمزة وسيدنا العباس وعلى أزواج نبيك المطهرات وعلى فراق المهاجرين والأنصار وتابعهم المتقين الأخيار. اللهم لا تجعل أحد منهم في عنقنا ظلاما ونجنا بحب من أهوال يوم القيامة. اللهم قدس اللهم قدس أرواح المجتهدين والخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق به كانوا يعدلون. اللهم انصر ولاة الإسلام وأصلح من في صلاحه صلاح المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد بقوة جبروتك وعزة ملكوتك، إنك سميع قريب كريم مجيب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكتب السلامة والعافية لنا وعبادك الحجاج والزوار والمسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والحدب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.